Na mtazamaji, serikali ya Urusi yaani Russia imeweza kumjibu na kumtumia William Ruto ujumbe huu siku ya leo baada ya kile Rais William Ruto aliweza kuzungumza ama kutamka akiwa katika nchi ya kigeni hapo jana. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kabla tuendelee.
Ruto.
Alikuwa jana akizungumza nchini Mozambique ambako alikuwa ameendea kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili. Alipozungumza kuhusu koloni katika bara hilo, Ruto alieleza kuwa Afrika nzima imevunja minyororo ya ukoloni kwani iliwekewa Waafrika bila ridhaa yao. Nikimnukuu, kuweka matakwa ya aina yoyote ya serikali ya aina yoyote ile kwa watu bila ridhaa yao ni makosa kama vile ukoloni ulivyotukosea. Ruto aliweza kusikika akisema. Rais aliendelea kusema kuwa wakiwa Umoja wa Afrika wanapinga kuondolewa kwa serikali yoyote iliyochaguliwa kidemokrasia kwa njia ya mapinduzi. Rais alizungumza kwa ukali kuhusu mapinduzi ya nchi ya Niger na kusema kwamba uingiliaji kati wowote ambao ECOWAS itakubali utapata uungwaji mkono wa Umoja wa Afrika. Nikirejelea maneno ambayo Russia iliweza kunukuu na kumtumia William Ruto, iliweza kuuliza maswali magumu nikiwanukuu, what does it mean to be truly independent? Is the chain of colonialism, neocolonialism in Africa really broken? What is democracy? Is democracy a universal term? Share your views in the comment sections. Hata hivyo, waliweza kujibu taarifa yake William Ruto kupitia Twitter ambayo pia aliandika akisema, we broke the chain of colonialism in our continent.
Huku.
Ikijibu hilo Urusi kupitia ubalozi wake jijini Nairobi kama ulivyotazama, Kenya imehoji ni nini maana ya kujitegemea kama Rais William Ruto alivyosema kwenye hotuba hiyo aliyoisambaza. Nikinukuu maneno rasmi walioweza kuyazungumza kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, serikali ya Urusi ilinukuu nikisema, ina maana gani kuwa huru kweli? Je, mlolongo wa ukoloni mambo leo katika Afrika umevunjika kweli au la? Demokrasia ni nini? Je, demokrasia ni neno la ulimwengu wote? Ubalozi wa Urusi uliweza kupiga picha na kusambaza kupitia mtandao huo wa kijamii wa Twitter. Mtazamaji, nahisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.